Na msukumo wa kukuza sekta ya viwanda barani Afrika. Kiwango cha ukuaji wa sekta hii bado ni kidogo sana. Waheshimiwa viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, kwa sababu ya kutokuwa na viwanda, nchi za Afrika zimebaki kuwa maskini. Tumeendelea kuwa wazalishaji wa malighafi kwa ajili ya mataifa yenye viwanda, na huu ndio ukweli. Na kwa kuwa malighafi hizi hazijaongezewa thamani, tunaziuza kwa bei ndogo sana. Kwa sasa inakadiriwa kuwa 62% ya mauzo ya nje kutoka barani Afrika ni bidhaa ghafi, yani primary goods. Hiki ndicho kiwango kikubwa kabisa ikilinganishwa na mabara yote. Mara nyingi wanunuzi wa bidhaa ghafi ndio wanunuzi wa bei, ndio waamuzi wa bei, kwani wasipozinunua hatuna kwa kuzipeleka. Mwenendo huu ndio umewadidimiza sana wakulima wetu kutokana na kutotabirika kwa bei. Kwa upande mwingine, nchi zetu zimeendelea kuwa waagizaji wa bidhaa za viwandani kutoka nje, na bidhaa hizo zinazotokana na malighafi zetu huuzwa kwa bei kubwa sana. Waamuzi wa bei ni hao hao wenye viwanda. Kwa maneno mengine, sisi hatuna nguvu ya kupanga bei ya mazao ghafi yetu, lakini pia bei ya bidhaa tunazoagiza kutoka nje. Hatuna kabisa nguvu kwenye soko. Huu nao ndio ukweli. Aidha, nchi za Afrika zimebaki kuwa wazalishaji wa nguvu kazi kwa ajili ya mataifa yenye viwanda, yani labor exporter. Sisi sote tu mashuhuda wa vijana wetu wengi wanaotafuta kila mbinu kuikimbia Afrika na kwenda Ulaya au Marekani, hata kwa kuhatarisha maisha yao. Zaidi ya hayo, kutokana na kutokuwa na viwanda, urari wa biashara kati ya Afrika na mabara mengine umekuwa sio mzuri. Kwa mfano, mwaka 2017 thamani ya biashara kati ya Afrika na Umoja wa Ulaya, European Union, ilikuwa euro bilioni 280, lakini sisi tulinunua bidhaa za euro bilioni 149 kutoka Ulaya na tukawauzia bidhaa za euro bilioni 131.